Tunafurahia wakati huu ambao tumepatana hapa mara tena. Tunajua ni kwa nguvu za Mungu, sio kwa uweza wetu, sio kwa sisi ati tume. So this morning, before tuanze ibada ya leo, tuingie kwa maombi kama dakika 20 hivi. 116 ya leo, atuokoe. God save us. Save us God. Atuokoe. Ni nini mfalme hakuwa nacho? Anaambia Mungu uniokoe. Bwana sifiwe. Sisi kama kanisa, yes, tumeokoka, but tunafaa at a certain times tunaambia Mungu, God save us. Save us from the challenges we are going through. Save our children. Tuokoe Bwana. Amen. Biblia ya Kiswahili inasema Psalms 116 mstari wa 3 inasema hivi, kamba za mauti zilinizunguka. You know, hapo earlier nilikuwa nimesoma hii verse, but hii ni Daudi anarudia tena. Hiyo tulikuwa tumeisoma katika kitabu cha Zaburi 18 verse 4. Ndipo alisema kamba za mauti zilinizunguka. Bwana asifiwe. And when anasema kamba za mauti ni kamba za shida, kamba za pressure, kamba za magonjwa, kuna pressure, kuna sijui nini, kuna corona hii side. Bwana asifiwe. Hiyo ndio Daudi anasema kamba za mauti zilinizunguka. The moment kumbe unaendaga hivi, unatembeaga hivi, you are surrounded by many things. You are surrounded by things. One of them is death. Daudi akaona, oh, kumbe Mungu kamba za mauti zimenizunguka. Licha ya mimi kuwa mfalme, kumbe kamba za mauti zinanizunguka. Bwana asifiwe. Anasema aje? Shida za kuzimu zilinipata, niliona tabu na huzuni. Huyu ni mfalme anasema hivyo, mimi niliona shida, nilikuwa na huzuni. Bwana asifiwe. Kamba za kuzimu zilinivutia. Inaitwa court of death. Kuna vitu zinakufunga, kuna kamba zimefunga maisha yetu, kuna kamba zimefunga biashara zetu. Bwana asifiwe. Maisha yetu haiwezi endelea, kumbe kuna kamba umetegewa kamba. The moment unajaribu kwenda, hiyo ni mitego, unawekewa mtego, hauwezi pita pale. Bwana asifiwe. Niliwaambia last time example vile kitambo tulikuwa tunatega ndege, tulikuwa tunaweka karai, tunaweka karai hapo, unaweka kamba mrefu, ukishaweka karai unaitega hapo, na wewe pahali unajificha, unamwaga mahindi. Ndege wakiona hizo wanakuja. The moment ndege wanafika hapo, unaachilia karai. Bwana asifiwe. That's how hiyo mitego ndio hiyo Daudi anasema mitego, kamba za mauti, kamba za kuzimu, hizo ndizo kamba ambazo zimetushika. Bwana asifiwe. Kama kanisa tumezungukwa na matatizo mingi, tumezungukwa na shida mingi, but today nataka kuambia Bwana atuokoe kutokana na hiyo, kutokana na hayo matatizo yote. Bwana atuokoe kutokana na hiyo roho ya kudharauliwa, roho ya rejection. Bwana asifiwe. Tunaenda kuambia Mungu utuokoe asubuhi ya leo. Anasema aje? Nikaliita jina la Bwana. Ewe Bwana, na kuomba sasa uniokoe nafsi yangu, uiokoe nafsi yangu. Licha haya matatizo yote, Daudi anasema nimekimbizwa, nimekimbizwa na matatizo, nimekimbizwa na kamba za kaburi, nimekimbizwa na kamba za mauti, lakini ewe Bwana, sikiza, Daudi anasema ewe Bwana nilikuita, ewe Bwana ninakuita ili ufanye nini? Uokoe nafsi yangu. Bwana asifiwe. Today let us tell God, save us, save our life God, save our business, save our families, save our church today. Amen. Tuambie Bwana utuokoe njia kwa wakati tuko katika huu mwezi wa 10, tuambie Bwana umekuwa nasi last month, umetuokoa na tunaomba neema yako izidi kutushikilia, neema yako na nguvu zako zizidi kuokoa maisha yetu. Bwana asifiwe. Verse 5, Bwana huwalinda wasio na hila Nalidhika, nilidhirika, kudhirika, akaniokoa. The Lord preserved the simple. I was brought low and he helped me. Unadhihirishwa. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Bwana asifiwe. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije ya maji. Na tumesoma hapo, tafakari, funga macho yako asubuhi ya leo, tafakari uwepo wa Bwana juu ya maisha yako. E Bwana, unambie Yesu, umenifikisha tangu mwaka ulipoanza, nimeona nguvu zako, umekuwa ukiniokoa na magonjwa hatari, umekuwa ukiniokoa na ajali mingi. Tangu mwaka ulipoanza umeniokoa Bwana, sijaona ajali, sijaona hatari, sijapatana na mambo magumu ya kutuma nirudi nyuma. Ambia Bwana asubuhi ya leo, niokoa, nishikia leo. Ambia Bwana, niokoe asubuhi ya leo, niokoe Bwana, niokoe, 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 okoa maisha yangu. Hakika masomo yangu, kazi zangu zinaelekea kuzama, lakini siku ya leo Yesu anakwambia usiogope. Yesu anakwambia usiogope. Katika kitabu cha Zaburi Daudi akasema, mimi naliita jina lako, ninalia